Na kwa demokrasia ananikumbusha matendo. Mambo matatu. Kwa mgombea ambaye hakuridhika na mchakato wa uchaguzi, anayo haki ya kukata rufaa. Na kwa sababu mchakato wa operesheni ya kiuchaguzi umesimamiwa na kanda, muundo wake umeanzia kanda, rufaa yake atapaswa kuiwasilisha kwa OCT Benson Kigaila na nakala tuipate sisi, ili kama kuna changamoto walioko juu yetu waweze kuamua juu ya ugomvi wa kiuchaguzi kama utakuwa upo. Kwa hiyo inahusu mabaraza yote ambayo yameshafanya uchaguzi, inahusu chama na maeneo mengine yote ambayo tumekwisha kuyafanyia uchaguzi. Mwenye haki ya kukata rufaa ni mgombea. Kwa kama hukuwa mgombea, huna haki ya kukata rufaa ya kiuchaguzi. Na ukikata rufaa, unakata rufaa kwa nafasi uliyogombea. Haukati rufaa dhidi ya mchakato mzima wa kiuchaguzi. Unakata rufaa dhidi ya nafasi ambayo umegombea. La pili, leo ni kilele cha uchaguzi wa jimbo ama wa wilaya yetu ya Kalambo. Tumeshatangaza mchakato wa uchaguzi wa mkoa kwa wale wote wenye nia za kugombea nafasi mbalimbali za mkoa wa Rukwa. Nafasi ya mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa, mwenyekiti wa vijana na katibu wake, mwenyekiti wa BAWACHA na katibu wake, mtunza hazina, baraza la wazee na maeneo mengine yote ya kimkoa. Tumetangaza watu kuanza kuchukua fomu tangu tarehe 11. Kwa kama ambavyo wakati tunafanya usaili kuna watu wanasema hawakupata taarifa kwa utimilifu wake juu ya mchakato wa uchaguzi wa jimbo, basi mfahamu kwamba tumetangaza mchakato wa uchaguzi wa mkoa wa Rukwa na mchakato wa uchukuaji wa fomu unaendelea. Kwa leo tumefanya uchaguzi wa jimbo la tatu kati ya majimbo matano tulionayo. Tumebakiwa na jimbo la Nkasi Kusini na jimbo la Kwela ambayo ndani ya siku 5 zijazo tutakuwa tumekamilisha pia uchaguzi, na kwa hivyo mkoa wa Rukwa mtakuwa umepata fahari ya kufanya uchaguzi wa majimbo kwa 100%. Tofauti na maeneo mengine, kuna maeneo tumebakisha viporo kwa sababu lazima usajili na kufanya uchaguzi. La tatu, nilisema wakati tunaanza, Joku ataondoka ambaye alikuwa ni afisa wetu wa usajili na uchaguzi. Kazi mlionayo viongozi ambao mtatangazwa leo na viongozi wa kata mlioko hapa ni kuendelea kukihamisha chama chetu kutoka analogia kuja dijitali ili kiendane na matakwa ya katiba ya chama chetu. Kwa ninawaomba kupitia katibu wenu wa jimbo, wiki ijayo ombeni takwimu za usajili wa wanachama katika kila eneo ambalo unatokea. Katibu wa kata ulioko hapa, muombe katibu wa jimbo akupatie orodha ya wanachama waliosajiliwa kijiji kwa kijiji, ili ujue ni eneo gani halina wanachama wa kutosha, uweze kuongeza usajili wa wanachama hao kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa ndugu zangu, kama ambavyo nimesema mwanzo, nchi hii hatuna mgombea binafsi. Wagombea wetu lazima wapitie chama cha siasa, na chama chetu tumehama kutoka analogia kuja dijitali. Kama tunakubaliana hivyo, lazima wote tukafanye kazi ya kukihamisha chama kutoka analogia kuja dijitali. Baada ya maneno haya machache, naomba nimkaribishe Joku kama uko tayari. Uko tayari? Bado nini? Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa sasa, nikiamini baada ya kutangaza matokeo tunapaswa kutawanyika, awe na neno la kusema. Baadaye tutarudishia itifaki niweze kuwarudishia maafisa wa uchaguzi waweze kutangaza matokeo.
Chadema! Chadema! Ayantu! Amaka! Viva Chadema! Viva! Asante sana. Mheshimiwa Katibu wa Kanda na wengine mlioko hapa meza kuu na wajumbe wote wa mkutano mkuu leo, niwashukuru sana sana kwa jinsi mlivyokuwa watulivu tangia mwanzo mpaka mwisho. Niwapongeze sana. Na nikiri uchaguzi umeenda vizuri. Mungu awabariki sana. Nimehudhuria majimbo mawili, lakini nyie ni namba moja. Mmekomaa sana kidemokrasia, mmekomaa sana kidemokrasia, mmeenda kwa utaratibu mzuri sana. Kwa jinsi hii, nina imani na jimbo la Kalambo kwamba mnaenda kufanya kazi nzuri. Kihistoria, jimbo la Kalambo ndio la kwanza kwa mapinduzi, la kwanza kwa mabadiliko katika mkoa wa Rukwa. Mwaka 1995 nyie ndio mlitoa kura nyingi kuliko majimbo yote ya mkoa wa Rukwa. Aligombea ndugu yangu mmoja, alikuwa afisa maendeleo mkoani, anaitwa nani nimemsahau. Alifanya kazi nzuri sana. 2005 tulikuwa na diwani mkoa mzima anatoka Kalambo, ambaye ni Mkula. Naomba usimame. Mkula yuko wapi? Huwa nampenda sana huyo. Ametoka na mwenyekiti wake bwana Panja. Mheshimiwa Mbowe 2005 alipokuwa anagombea uraisi alifika mkoa wa Rukwa, alishindwa mahali pa kutua, maana alikuwa hana miguu. Alienda kutua na helikopta yake Mkowe. Tunakumbuka? Panja nakupongeza sana, na Mkula nampongeza sana, na kila ninaposimama hawa watu nawapongeza sana. Ndugu zangu, tumeshamaliza uchaguzi. Tukimaliza uchaguzi, maana sasa tunaungana pamoja. Tukiwa kwenye uchaguzi lazima kuna makundi, si ndio? Hayazuiliki makundi. Sasa kama tukishamaliza uchaguzi makundi yote yanafanya nini? Yanavunjwa, tunakuwa kitu. Nani anapenda kuendelea na makundi? Hakuna. Mimi nafikiri sasa tukachape kazi. Na kwa hiyo manake nini? Manake mkafanye kazi wale wote mtakaotangazwa, si ndio? Sitasimama tena hapa. Mkafanye kazi na vikao vianze mara moja. Ndugu zangu, tuko nyuma sana. Uchaguzi ni mwezi wa 10. Leo tunaenda mwezi wa 4. Hatujafanya maandalizi ya aina yoyote, hasa kuwatambua wagombea wetu kwenye serikali za mitaa. Tunatakiwa tuwatambue mapema iwezekanavyo. Na pili, kuhakikisha kwamba wote tunawatambua kwenye serikali za mitaa wanakuwa na kadi ya kidigitali. Ni kazi ngumu sana. Kwa mfano hapa sasa leo hii katibu wa kanda kazungumza, waliosajiliwa ni 900 tuseme, lakini wanaotakiwa kuingia kwenye uchaguzi ni 3,000. Mnaliona hilo? Kamati tendaji ambayo itatangazwa leo, wajue wana mzigo mkubwa sana, sio mchezo. Na chama kitaangalia kama kweli mmeshindwa kufikia usajili wa watu zaidi ya 3,000 kuanzia sasa mpaka mwezi wa 5 hivi, tukafanye kazi. Watiania, niombe, narudia tena, kama kweli mnataka kugombea ubunge, kama kweli mnataka kugombea udiwani, usipoteze hela yako hewani. Ninajua ni gharama kubwa sana. Mimi nimeshiriki kwenye chaguzi, huwa napoteza zaidi ya milioni 90 mpaka 100, mpaka unakosana na familia yako. Na nielewa sasa hii ni nini? Watoto wanashindwa kwenda shule, hawapati huduma yake kulingana na hela tulizo nazo. Sawa, tusiende kufika huko. Safari hii lazima tutoboe.
Na majimbo yetu yote matano yako vizuri na yameiva. Kazi ni kwetu ndugu zangu, tukafanye kazi.
Shukuru sana wote ambao mmefika, kuwashukuru wote kutoka kwenye kata, kuwashukuru wanawake wote ambao mmejitokeza na mabaraza yote ikiwemo BAZECHA, BAVICHA, tunawashukuru sana. Katika chaguzi ambazo nimeziona zimekuwa chaguzi bora, chaguzi ambazo zimeonekana uhuru wake, demokrasia imeonekana, utulivu wa watu, ni pamoja na uchaguzi wa jimbo hili la Kalambo. Lakini ni uchaguzi ambao tumetumia muda vizuri. Chaguzi nyingine mida kama hii unakuta ndio kwanza BAWACHA wanachaguana, BAVICHA wanachaguana, lakini sisi tumekwisha kumaliza uchaguzi, tunatamatisha. Kwa hiyo nawashukuru sana, na ambalo ningependa kuachia ni kukumbushana tena kuhusiana na chaguzi zilizoko mbele yetu. BAWACHA wanaweza kuuliza maswali, sio kama hawana maswali, lakini tamaduni zinawafunga kwamba walipo wanaume basi mwanamke haulizi ama hawezi kusema. Jamani, hizo tamaduni zinatuminya, zinafanya tukose sauti za wanawake kwenye vyombo vya maamuzi. Kina baba tunaomba tuwasukume wanawake waweze kugombea serikali za mitaa na nafasi zile za ujumbe kwa yule anayeweza, na nyie mumsapoti aweze kufanya hivyo.
Moja kwa moja bila kupoteza muda, naomba nichukue nafasi hii kwa mamlaka mlionipa niweze kutangaza matokeo ya uchaguzi kama ifuatavyo. Tunaanza na kamati tendaji ya jimbo. Tumaini Chilanga amepata kura 113 sawa na asilimia 98. Na Mateo Simte amepata kura 112 sawa na asilimia 97. Kwa hiyo kwa nafasi ya kamati tendaji wote wamepita kwa sababu tulikuwa na nafasi mbili. Tunaomba tuwapigie makofi. Kuna nafasi ya katibu mwenezi wa jimbo, ndugu Leonard Thomas amepata kura 67 sawa na asilimia 64. Fadhili Kikoti amepata kura 37 sawa na asilimia 36. Kwa hiyo namtangaza ndugu Leonard Thomas kuwa katibu mwenezi wa jimbo.
Naomba apite mbele na kiti chake mwenezi tafadhali. Kaketi hapo.
Tunakuja nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa.
Tunza hazina hatujasikia bado.
Bado tunaendelea.
Sawa.
Edwin Msipi amepata kura 76 sawa na asilimia 91. Sergius Saveli amepata kura 31 sawa na asilimia 29. Kwa hiyo namtangaza ndugu Edwin Msipi kuwa mshindi kwa kupata kura 76 sawa na asilimia 91. Tunakuja
Ndiye mwekee kiti hapo.
nafasi ya mhazina wa jimbo. Ndugu John Simtowe amepata kura 26 sawa na asilimia 24. Ndugu Michael Chilulumo amepata kura 85 sawa na asilimia 76. Kwa hiyo namtangaza ndugu Michael Chilulumo kuwa mshindi kwa kupata kura 85 sawa na asilimia 76. Ngazi ya mhazina wa jimbo. Katibu wa jimbo aligombea mtu mmoja, ndugu George Mwanalinze. Katibu wa jimbo amegombea mtu mmoja, ndugu George Mwanalinze amepata kura 114 sawa na asilimia 100. Kwa hiyo namtangaza Ndugu George Mwanalinze kuwa katibu wa jimbo kwa kupata kura 114 sawa na asilimia 100, amepata kura zote.
Mwenyekiti wa kikao.
Kusoma matokeo halali kama ifuatavyo. Mwenyekiti wa chama jimbo Gabriel Thomas amepata kura 26 sawa na asilimia 25. Mlele Mlenga amepata kura 80 sawa na asilimia 75. Kwa hiyo namtangaza Mheshimiwa Mlele Mlenga kuwa mshindi, kuwa mwenyekiti wa chama jimbo la Kalambo kwa kupata kura 80 sawa na asilimia 75. Peoples.
Chadema, Chadema. Asanteni sana ndugu makamanda, mimi niwashukuru kwa moyo wa pekee sana. Nimekuwa hapa tangu tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka jana hadi leo tarehe 14 mwezi wa 3. Kwa hiyo ni miezi kadhaa tumekuwa pamoja kwenye jimbo lenu la Kalambo. Kwa kweli nawashukuru kwa ukarimu mlionionyesha huko nilikofika kwenye kata zenu. Wale tuliokwazana kwenye majukumu ya kichama, ninawaomba mnisamee, na mimi nimewasamehe kwa moyo mweupe kabisa. Kwa kusema hayo machache, nawakaribisha sana Musoma, nawakaribisha sana wilaya ya Bunda. Lakini mkisikia nimekuja Rukwa au nimehamia mkoa wa Rukwa, mnikaribishe pia. Mheshimiwa mwenyekiti ambaye sasa ndo mwenyekiti mpya wa jimbo la Kalambo, Mheshimiwa Mlele Mlenga, karibu uzungumze kwa uchache, uwasalimie wana Kalambo, wanachama wako na wawakilishi wako kwenye kata tofauti tofauti. Karibu sana mzee Mlele.
Awali ya yote, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa katibu wa kanda, Mheshimiwa mama yangu mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa sana Joki uliyefanya kazi kubwa, Mheshimiwa sana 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 wana Kalambo, nawashukuru kwa kuniunga mkono na kwa kunipa kazi hii. Huyu mzee ni muasisi wetu, na leo nilivyomuona nilijua kuna kitu kitatokea, lazima naweza nikashinda, kwa sababu taarifa zilizokuwepo zilikuwa ni za kifo, kwamba Panja alishakufa. Mimi sijaona naye miaka karibu ya 15. Uongo kweli? Sijaona naye zaidi ya miaka 15. Wakasema Panja alishakufa, Panja alishakufa. Leo nimeonana naye na muujiza wa kushinda leo uchaguzi, nimeshinda. Naomba nijipigie makofi mimi mwenyewe. Ndugu wanachama, ndugu wana Kalambo, kama nilivyosema, Kalambo ndio imeshinda, na taratibu zote za tunazokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu, nafikiri mmesikia kwa katibu wa kanda. Sasa mimi siwezi kukubali nikaja nikavunja rekodi ya kuwa mwenyekiti wa kukaa kwa muda mfupi sana, nije niundiwe task force niondolewe kwa muda wa miezi miwili. Nitakuwa nimevunja rekodi. Hivyo basi ninaiomba kamati tendaji kwa gharama zozote zile, baada ya kuahirisha mkutano huu wa leo, kamati tendaji kesho tukutane. Kama ni kulala watalala, wajumbe wengine watasafirishwa, wale wote walioomba wa kamati tendaji kesho tukutane. Tukutane kuanzia saa 3 ili tuweze kumaliza mapema, na wanaoweza kusafiri kwenda mbali wasafiri. Baada ya kusema hayo, sitakuwa na mengi sana ya kusema. Kikubwa zaidi ni kwenda kujenga chama ili tukashinde. Ili tukashinde jimbo hili la Kalambo.
Tukashinde vitongoji vyote na hatimaye tukatangaze serikali ya Chadema 2025. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa kamanda wa kanda, katibu wa kanda, naomba niahirishe kikao hiki kwa